Including the predisposing factors. 2, let all of us get screened. Cervical cancer screening typically starts at the age of 30 and is repeated periodically, while breast cancer is through a self-breast examination. Screening is free and available in all our hospitals. 3, get vaccinated. The HPV vaccine is given in 2 doses that should begin with a girl between the age of 9 to 14 years old. I encourage all parents and the caregivers to take our girls for vaccination. Again, this is free in all our health facilities. And lastly, follow a healthy eating pattern. In conclusion, ladies and gentlemen, we know that yesterday, His Excellency the Governor, Fernandes Barasa, launched the Facility Improvement Fund, whose aim is to improve service delivery to the patients. It is my desire that all our health facilities will consistently have the required commodities and supplies for service provision. I therefore thank all the men, women, and the girls who have turned up for this exercise today, and also our health partners for the support they continually give us. Thank you very much, and may the good Lord bless all of us.
Asante sana. Thank you. Mwanzi, fanya mambo huko bwana. Asante sana. Asante sana. Tumpigie mama wetu makofi tena mazuri. Asante. Thank you, our First Lady. Asante sana. Wacha nithibitishe kabla tuende kwa kitengo kingine kwamba mimi na mwenzangu tumekwenda, risiti ndio hii. Simunipigie makofi na ndugu yangu. Kwa hivyo tuna mavazi kama haya mama amevaa. Na mavazi haya ni ya kuweza kuwapa wahudumu wetu ambao wanafanya katika senta zote hizi.
Scrubs. Vile ambavyo nimesema kwamba tumekuja leo kuhakikisha kwamba wananchi wa Malava wanafanyiwa cancer screening, screening ya prostate cancer for the men and breast cancer. Na wakina mama wafanyiwe screening ya cervical cancer and breast cancer. We realize that cancer haibagui na haichagui. Haijui wewe ni tajiri, wewe ni maskini, wewe ni mrefu, mfupi, mweupe ama mweusi. Kansa inaambukiza kila mtu. Ndio maana nimesema kwamba sisi wote, wanaume kwa wanawake, tufanyiwe screening. Na ikipatikana kwamba uko na ule ugonjwa, kama bado uko ndio umekushika tu, utatibiwa hapo hapo pale na utakuwa vizuri. Ikiwa imeenea, utaweza kupatiwa matibabu na pia upewe referral kwenda kufanyiwa matibabu mengine pale CGH Kakamega. So leo wananchi wa Malava, ningependa mtu asitoke hapa kama hajafanyiwa screening. Na tumeelewana hiyo pia, watoto nao wa shule wapewe HPV vaccination ili tuwazuie kupata ugonjwa wa kansa baadaye. Vile vile leo vile ambavyo tumeona mimi nimevaa scrubs, hii ni vazi ambalo linatumiwa na madaktari wanapotutibu sisi katika hospitali. Na leo tumekuja na scrubs 70 kupeana kwa hospitali ya Malava. Hizi scrubs tumepewa na Africa Cancer Foundation pamoja na Matibabu Foundation. So wametusaidia ili madaktari wetu wanapokuwa wanatibu wagonjwa wao wamevaa mavazi mazuri ili wafanye kazi yao kwa njia nzuri. So I hope that the doctors, the medical workers who are going to receive the scrubs will use them effectively. Na pia ningependa kuwaambia health workers, tafadhali hizi scrubs ziuzwe popote. You sell one of them, you go with it, the job disappears, goes. So ndio maana tumeweka, we have branded so that you don't sell them, because we know some of our health workers wanauza. I'm saying this openly ndio kila mtu ajue kwamba tusiuze scrubs hizi, ni za kutumia katika hospitali, si za kutumia kwenda sokoni, hospitali wakati tunatibu wagonjwa. I hope I'm clear. So tumepewa na Africa Cancer Foundation plus Matibabu Foundation ambao ni health partners wanatusaidia katika kupigana na ugonjwa wa kansa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Makofi kwa mama.
Ampe cancer screening champ na reproductive health coordinator Malava Sub County na maafisa wahusika tuweze kuwapa wapiga picha nafasi nzuri. Mtasonga upande huu picha. Thank you. Aha, iko sawa kabisa. Sawa kabisa. Ziende zifanye kazi Malava Sub County, scrubs hizo wafanye kazi tutumie kwa uzuri.